Wamama hai, munakaa watamu sana. Wamama hai, wamama hai, nawaletea salamu kutoka kwa Mama Samia Suluhu. Mmepokea? Mmepokea salamu kutoka kwa Mama Suluhu? Mama Suluhu anawapenda sana na mumuombee Mungu apite uchaguzi Oktoba. Wangapi wanakubaliana naye? Sasa mimi naitwa Yakub Maalim Weli, jina yangu naitwa Cassypool, mama yangu ni kutoka Isukha, baba yangu ni Mnyolo kutoka kwa ng'ambo. Sasa mimi nikikuja hapa nakuja kwa sababu wajomba wangu ndo biashara yangu, si namna hivyo? Kwa sababu mtu mwenye anajua baba ya mtoto ni si mama ndo anajua baba ya mtoto. Sasa saa ingine pia mimi naweza kuwa mimi ni muwanga hapa, lakini wakawekelea Mnyolo huko, si namna hivyo? Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu nimesikia maneno, na mimi nataka niwaambie, in leadership of Western you cannot compare anyone na Waziri Rashid Echesa because he has sat in nini kwa cabinet. Hakuna mtu mwenye amekaa kwa cabinet. Baraza hajawahi kuwa kwa cabinet, Khalwale hajawahi kuwa kwa cabinet, Peter Salasya hajawahi kuwa kwa cabinet. So akiwaambia kitu lazima mfanye nini? Si namna hivyo? Si namna hivyo? So mimi nawaambia kitu moja, kijana wenu waziri is a national leader, is not a local leader. Na kuna vitu anajua nyinyi hamjui. Akikuja akiwaambia lazima mnamsikia. Na muambieni ndugu yetu ule mwenye anapiga kelele na kuvuruta ile kitu ya kwamba awache kutusi watu wa upande wengine. Mama yangu alisikia utamu akaenda kuoleka kwa Wajaluo. Yeye anatusi Wajaluo kwa nini? Si makosa? Si makosa? Huwezi kusema Wanyolo wajatairi. Ndio saa ingine kwa sababu watu wenye wanajua Wanyolo wajatairi ni nyinyi wa mama, mnajua utamu na uzuri. Si namna hivyo? Sasa wewe kusema Mnyolo hajatairi na saa ingine ndio utamu kushinda hapa hivi. Hiyo ni makosa jameni. So yote tano tisa ni ya kwamba tusimame na Rashid Echesa. Mungu abariki sana.